Sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria namba 4 ya mwaka 1992 ya Jamhuri ya Muungano inampa mamlaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuigawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimikoa, kiwilaya na kadhalika kadri anavyoona. Lakini pia sheria namba 2A ya mwaka 97 ya katiba ya Zanzibar pia inampa mamlaka Rais wa Zanzibar kuvigawa visiwa vya Zanzibar kimikoa, kiwilaya kwa kadri anavyoona. Je, ni nani aliye na mamlaka zaidi juu ya Zanzibar? Je, huu si mgongano wa kikatiba?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yoyote yenye katiba zaidi ya moja kama ilivyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tofauti na India ambayo ni muungano una katiba moja, na Tanzania sawasawa na Ethiopia yenye katiba 13, ili ujue ni jinsi gani unatafsiri na kuisoma katiba, ziko njia kuu tatu. Unaangalia originalism, textualism na purposive. Na kwa maana hiyo, na haya ni mambo ambayo pia yamerejewa na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Kwa naye angalia utaratibu wa kuziangalia katiba mbili zinapotekelezwa na zinapoonekana zina mgongano. Kazi ya kwanza ya mahakama ni kufanya harmonization of interpretation. Na hiyo ni kusaidie, nenda ukasome kesi ya Attorney General versus Butambala iliyoamuliwa na Jaji Samatta wa Mahakama ya Rufaa. Kwa maana hiyo, ukitumia purposive approach, hakuna mgongano kati ya ibara hizo mbili. Maana yake nini? Maana yake nini? Mamlaka ya juu, residual power, mamlaka ya juu, residual power, inabaki na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mamlaka ya utekelezaji yanakuwa katika yule mtu aliyekasimiwa madaraka yale. Na kwa sababu wewe unasoma Korani, nenda ujue panapokuwa na aya mbili za Korani ambazo zinaonekana zina mgogoro, unatumia rule of abrogation.